Habari gani mwana TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amefunguka gadha ambayo anakutana nayo Tundu Antipas Lissu akiwa pale gerezani. Kabla sijaendelea, nataka nisome kwanza hiki ambacho ameandika wakili msomi kwelikweli ambaye ni Gaston Shundo, ambaye ni mmoja wa mawakili katika kesi ya Tundu Antipas Lissu. Tundu Antipas Lissu akiwa gerezani takriban siku 253 mpaka sasa. Nataka nisome hichi ambacho ameandika Gaston Shundo katika mtandao wa Twitter na nukuu: updates toka Ukonga gerezani siku ya 252. Leo nimemtembelea mteja wangu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Ukonga gerezani kujadili naye hatima ya kesi zinazomkabili. Ashukuriwe Mungu kwa kuendelea kumjalia afya na siha njema kiongozi. Gerezani kuna utaratibu mpya umeanzishwa ambao ni kinyume cha sheria. Kilichonikuta leo, nilichokutana nacho leo ni kama ifuatavyo. Mosi, nimeshindwa kutekeleza majukumu yangu kama wakili kutokana na magereza kulazimisha mazungumzo yangu kama wakili na mteja wangu Tundu Antipas Lissu yafanyike mbele ya maafisa wa magereza la Ukonga wakisikiliza kinyume na katiba ya nchi, kinyume na sheria ya magereza, kinyume na kanuni za kimataifa. Hivyo nimekataa kuzungumza na mteja wangu zaidi ili kutafuta kwanza haki ya usiri wa mazungumzo kati ya wakili na mteja wetu. Kwenye hili magereza wanafahamu misingi ya kazi. Kitendo mlichofanya mnafahamu ni kinyume cha ibara ya 13 ya katiba, ni kinyume cha sheria za nchi kuhusu haki za wafungwa na mahabusu, lakini mnafanya kwa makusudi. Ni lazima kuchukua hatua dhidi yenu. Pili, Mheshimiwa Lissu aliandika barua kwa naibu msajili wa Mahakama Kuu tarehe 5 Disemba mwaka 2025 akitaka kufahamishwa tarehe rasmi ya session ya kesi ya uhaini inayomkabili pamoja na mwendelezo wa kesi hadi ilipoishia. Taarifa ya Mheshimiwa Lissu kuandika barua iliyotolewa pia kwa umma sasa, pamoja na kwamba aliandika barua tarehe 5, cha ajabu ni kwamba barua hiyo zinaonekana zilifika mahakamani tarehe 15 Disemba mwaka 2025, yaani juzi Jumatatu. Kwa mnaofahamu jiografia ya jiji la Dar es Salaam, kutoka Ukonga hadi Mahakama Kuu pale Posta imewachukua magereza siku 10 kufikisha hiyo barua. Itakumbukwa sesheni ilipohailishwa ilipaswa kuanza Novemba 3 na kukoma tarehe 11 Novemba mwaka 2025, lakini hajaletwa mahakamani hadi siku ya tarehe 11. Tangu siku hiyo hakuna tarehe rasmi iliyopangwa. Ni muhimu pia kukumbuka kwamba utaratibu wa sesheni ni tofauti na utaratibu wa kawaida wa usikilizaji mashauri wa kawaida. Leo sesheni haijulikani itaanza lini. Lissu anaendelea kushikiliwa kwa siku 256, 252 kumradhi, sasa na hakuna kesi inayoendelea. Tatu, kuhusiana na maombi yake ya kuomba kuunganishwa kwenye kesi ya mali za Chadema, Mheshimiwa Lissu ameandika barua rasmi kwenda kwa Mahakama Kuu au kuifahamisha mahakama kwamba atawakilisha yeye mwenyewe kwenye maombi namba 28 922 mkwaju mwaka 2025 Tundu Lissu dhidi ya Saidi Mohamed na wenzake. Katika barua hiyo pamoja na taarifa hiyo ya kujiwakilisha, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pia ametafsiri mahakama iwe inampatia nyaraka na taarifa zote kuhusiana na shauri hilo yeye binafsi kupitia mkuu wa magereza Ukonga. Hayo ni maoni ambayo ametoa wakili msomi kweli kweli Gaston Shundo katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho Gaston Shundo ameandika katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Diwa TV. Tena wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.